Jeshi. Na unajua pepo ambaye mtu anaweza kujiuliza, pepo wachafu ni vitu gani? Au pepo wachafu ni viumbe wa kiroho, ni malaika walioasi wakashushwa. Mara nyingi ni roho chafu. Na unajua pepo wachafu hawawezi kukaa tu hewani. Ili waweze kutenda kazi duniani wanahitaji mwili. Unaweza kuwa ni mwili wa binadamu au mwili wa mnyama. Na tunaona hata Yesu alipowatoa hawa walienda kuingia kwa nguruwe, nguruwe wakakimbilia baharini wakafia kule. Kwa hiyo pepo ili atende kazi lazima apate mwili wa mtu. Na ndio maana hapa duniani watu wengi wanateswa na nguvu za pepo, kwa sababu kuna mamilioni ya pepo wachafu ambao wanatembea hewani wakitafuta mahali pa kukaa. Na wanapokuta mtu hana Yesu, hana Roho Mtakatifu, hana neno la Mungu, hana maombi, amejaa dhambi, wale pepo wanajisweka ndani yake, wanakaa, wanaanza kumtumia, wanaanza kumtesa, wanaanza kumtumikisha. Kwa hiyo kuna watu wengi wanateswa na nguvu za pepo. Haijalishi amesoma au hajasoma, pepo hatishi na elimu yako. Haijalishi wewe ni mfanyabiashara, unasema mimi ni mfanyabiashara, pepo haogopi kiwango cha mtaji wa biashara yako ulichonacho. Ni pepo anaogopa mtu mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema tena amen. Tunaona inawezekana pengine huyu baba ambaye pepo alikuwa anamkimbiza milimani na makaburini analala kule, alikuwa msomi pengine kama wewe, alikuwa na digrii yake, alikuwa na diploma yake, alikuwa na certificate yake ya hotel management, lakini pepo anakaa ndani yake. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Biblia inasema Yesu aliposhuka ng'ambo, mara akakutana na yule mtu mwenye pepo ambaye makao yake yalikuwa makaburini au milimani. Na unajua pepo mchafu anapomwingia mtu anamuondoa kwenye mfumo wa maisha ya kawaida ya binadamu. Sema amen. Alipomwona Yesu akatetemeka, akapiga magoti, akamsujudia, akamwambia Yesu, tuna nini na wewe? Mbona unatutesa kabla ya wakati? Yesu akasema, nakuapisha, tamka, wewe ni nani? Sisi ni jeshi kwa sababu tuko wengi. Nyinyi ni jeshi. Na unajua ukisoma jeshi kwa nyakati zile, dola iliyokuwa inatawala dunia ni dola ya Kirumi. Na unaposikia bataliani moja au ile jeshi moja lile lililotajwa pale ni sawasawa na askari zaidi ya 600 mpaka 1000. Kwa hiyo alikuwa na mapepo zaidi ya 1000 wamekaa, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kukata pingu kama mtu mmoja, kama unavyokata uzi wa kushonea nguo. Pepo 1000 wamekaa kwenye mwili wa mtu. Yesu akasema, na kuapisha, mtoke huyu na muwaingie wale nguruwe. Wale pepo wakamtoka wote, wakazama ndani ya nguruwe. Nguruwe wakatoka spidi, wakazama baharini, wakasema afadhali tufe kuliko kuishi na pepo. Inashangaza sana, nguruwe walikataa kukaa na pepo, lakini kuna watu wameridhika kuwa na pepo, kuishi na pepo. Anasema kuliko niokoke, afadhali niendelee kukaa na mapepo. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wanateswa na pepo. Wengine pepo waliwaingia baada ya kulogwa. Anatokea tu mtu amekuchukia, anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anasema nina shida yangu unisaidie. Mganga anamuuliza shida gani? Fulani ananikera sana, sitaki aishi, kwa hiyo tufanyeje? Nataka ateseke. Kwa hiyo mganga yule anasema ni lazima ulete sadaka. Sadaka gani? Ng'ombe au mbuzi au kuku au pesa.
Anasoma dua za kichawi, mapepo yanaitwa. Inaweza likawa jini makata. Kazi ya jini makata ni kukata roho za watu. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameingia bafuni, anaoga, ghafla anavamiwa na pepo, pa! Anaanguka bafuni ti! Mnamkuta mtu amepoteza maisha. Damu na dalili ya mtu aliyeuawa na jini makata, maanake damu zitamtoka aidha mdomoni, utamkuta ameng'ata ulimi, au damu zinamtoka puani na kwenye masikio au kwenye macho. Elewa huyo amepigwa na jini makata. Na unajua kinachofanyika, mganga wa kienyeji anasoma ile dua na ile sadaka pale mbele, analiita lile jini, analiambia na kuapisha, nenda kwa mfano kwa Mariamu ukampige afe pale pale. Jini nasema sitaki. Kwa nini? Mpaka unipe chakula. Chakula gani? Nachagua. Ile sadaka inaletwa, ile jini, ile damu inapochinjwa inakunywa ile damu, inatoka spidi, linakuvizia hizo. Umeingia chooni, ile unaingia tu chooni unataka kujisaidia, unaona kama kuna kitu kimekupiga, pale pale unapoteza fahamu, roho yako inatoka. Hizo ndio kazi za wachawi. Mapepo mengine yanaitwa mapepo mahaba. Pepo mahaba anapokuingia, kazi yake ni kuharibu ndoa. Unaweza kuwa umeolewa huko na mume wako, unaishi vizuri, mna amani, mna furaha, ghafla ugomvi unaingia katikati ya ndoa, mwanaume anaanza kuchukia bila sababu. Ujue ametumiwa jini mahaba, tayari limeingia katikati ya ndoa yenu, limeumba sura mbaya ndani yako. Kwa hiyo unajikuta tu unakuwa na sura mbaya kwa mume wako, kumbe tayari mume wako ameshakamatwa na jini. Jini mahaba. Kuna jini anaitwa Subiani. Yako aina nyingi za mapepo yanayotesa watu. Mapepo mengine ni mapepo ya chuma ulete. Unakuta mtu ana kibiashara chake kinafanya vizuri, mtu anachukia kwa nini huyu anafanikiwa, anaenda analoga kile kibiashara, linatupwa chini pale, kazi yake ni kuchukua zile hela mpaka mtaji unaisha. Unajikuta umekuwa maskini, unarudi chini, unakuwa fukara. Shetani sio kiumbe wa kumpa nafasi, na ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Tunafurahi kwamba yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, ndiye aliye na nguvu na mamlaka ya kudhibiti mapepo, kudhibiti majini, kudhibiti aina zote za nguvu za giza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Hapa Tanzania pamejaa pepo wachafu wanaosumbua watu. Watu hawalali, watu wanateseka, watu wanaumia, nguvu za giza zinatesa. Nani awasaidie? Ndio maana tunaweka mikutano, tunahubiri habari njema ili watu waliofungwa na nguvu za giza, wanaoteswa na wachawi, wanaoteswa na mapepo wapate kusikia, wafunguliwe. Amen. Amen. Kuna dalili nyingi sana zinazoonyesha au zinazoashiria mtu huyu amepagawa na pepo wachafu, au anateswa na pepo wachafu, au amefungwa na pepo wachafu. Pepo wachafu au majini, nguvu za kichawi zinaweza kutesa mtu, zinaweza kufunga mtu, zinaweza kuonea mtu, zinaweza kukandamiza mtu, zinaweza kumshikilia mtu mahali, zinaweza kumuongoza mtu. Na ndio maana huyu mtu aliyepagawa na hao pepo kama jeshi, maandiko yanasema yalikuwa yakimuongoza milimani na makaburini. Kwa hiyo sio kila mtu anaongozwa na akili yake, wengine wanaongozwa na akili za mapepo. Sema amen. Nataka nizungumze dalili chache tu za mtu ambaye anateswa na pepo, za mtu ambaye anaonewa na pepo, za mtu ambaye anafungwa na pepo, za mtu ambaye amekandamizwa na nguvu za pepo wachafu, na nguvu za majini, nguvu za wachawi. Hata wewe unayenisikiliza hapo nyumbani umefungwa, na kilichokufunga ni wachawi waliokutumia majini, waliokutumia mapepo. Ndio maana una raha, ndio maana una amani. Dini unayo, lakini haijakusaidia. Mateso unayo usiku na mchana, haulali, huna amani. Natangaza yuko Mmoja ndiye msaada, ndiye jibu, ndiye kimbilio, ndiye ngome ya wote wanaoteswa, waje kwake awapumzishe. Usiposema amen una matatizo. Sema amen. Ishara na dalili mojawapo ya mtu anayeonewa na pepo, anayeonewa na majini, ambaye amelogwa, ametumiwa mapepo yamtese, yaharibu maisha yake. Dalili ya kwanza, mapepo wabaya, mapepo wachafu hujidhihirisha kwa ndoto. Dalili mojawapo ni ndoto mbaya. Mtu huyu aliyefungwa na vifungo vya pepo mara nyingi usiku huota ndoto mbaya, ndoto za kutisha. Anaweza kuota anakimbizwa na watu wasiomjua, au anaweza kuota anachomwa na kisu, anaweza kuota anakimbizwa na nyoka. Hiyo ni dalili ya mtu anayeteswa na pepo wachafu, anayeteswa na nguvu za giza, anayeteswa na wachawi, amelogwa, maisha yake hayawezi kuwa na amani. Na anapoamka asubuhi, dalili nyingine, mtu huyu anakuwa ni mtu aliyechoka sana, kuchoka bila sababu. Hujafanya kazi, lakini unaamka asubuhi